Na unaposema, nikupe dakika nyingine moja, unaposema hauna uoga wowote, awali nimesikia ukizungumza kuhusu tyranny of numbers. Nyinyi wawili yaonekana ni wageni katika ulingo wa siasa. Hauoni kana kwamba kuwa wageni kule kuna wapa ile disadvantage mkilinganisha na wale ambao pia wanagombea wadhifa huu huu wa kuwa naibu rais? Nyinyi ni wageni kwenye ulingo wa siasa.
Ndio, naweza kuwa mimi ni mgeni, lakini mgeni huja na heri njema. Miaka 30 tunaobishana nao wamekuwa kwenye siasa. Tyranny of numbers imetumika kila saa kusema oh, watu wetu, watu wetu. Lakini kama iko saa hii, ni kila Mkenya awaze ajiulize, hawa viongozi ama hii serikali inanifaidi aje kibinafsi? Kwa hivyo mimi na Roots Party tunaleta a mind shift, change of mindset. Mkenya akuwe selfish kivyake, aseme ingawaje kabila langu liko uongozini sijasaidika, lakini hawa hata kama sio kabila langu wako na agenda na wanataka kupeleka Kenya mbele. So I'm not scared in any way.
Ruth?
Anakutisha Ruth? Anakutisha Justina?
Not at all, not at all. Tuko hapa kuleta mabadiliko ile Wakenya wanatarajia. So we are coming in to bring the change. Hii ni uongozi mpya. We are not frightened with the fact that there is tyranny of numbers. Those are numbers. But the actual fact is Wakenya wamechoka. Tumekuja kuleta mabadiliko ile wamekuwa wakingojea.
Madam Ruth, 30 more seconds. Where are those numbers? Unasema you also have your numbers. Where are those numbers?
The numbers are there, Francis. As the fifth, Mwaure Waihiga said, some of these research institutes have been sponsored. So what they are doing to us and the Kenyans is reverse psychology. So that means they're trying to say there is the tyranny of numbers has an upper hand. Lakini ninataka kueleza kuna mabadiliko na agano iko site, watu wakate simu.
Na vile vile Bi Justina, tunapoangalia katika uongozi na
Yes.